السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuko Jumaa ya mwisho ya mwaka wa 1442, tukimwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala namna alivyotutunga, namna alivyotupa siha, namna alivyotupa afya, uzima ndani ya mwaka huu, basi tumuomba tena yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitunyime hiyo siha na uzima na afya njema, tuingie mwaka wa 1443 tukiwa tuwazima kama tulivyo, tukiwa na siha kama tulivyo, na tukiwa tupendana kama namna tunavyopendana. Mbali na yote, Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik kuweza kumtekelezea yale yote ambayo kwa ametuamrisha na kuweza kujiepusha na yale yote ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza. Hilo ndiyo muhimu zaidi, kwani mwanadamu akikaa katika taa na huku yajiepusha na maasia, amefanya kubwa katika maisha yake, kujiandaa na akhira yake na maisha ya kaburini mwake. Ndugu zangu, haya ambayo kama mmetangulia kuisoma, Mola Subhanahu wa Ta'ala azungumza ndani ya Qur'an akisema, wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sana wama huwa bimuzahzihihi min al'adhabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Aya hii ni Mola Subhanahu wa Ta'ala akiizungumzia tamaa ya mwanadamu, namna mwanadamu anavyotamani kuishi maisha marefu, namna mwanadamu anavyotamani kuishi sana, namna mwanadamu anavyotamani maisha yake yawe marefu, asiondoke katika ulimwengu kama hunu. Na ndiyo picha ambayo kwamba Ibilisi picha ile aliivuta na akawaekea Adam na mama yetu Hawa, akawaonesha hii picha akisema Mola Subhanahu wa Ta'ala, fawaswasa ilayhi shaitan Akamtia wasiwasi juu yake shetani. Qala ya Adam, akamwambia akizungumza naye akimwambia ya Adam, ewe Adam, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yubla, nsikujulishe Adam mti ambao kwamba ukiula huo mti utaishi maisha mazima, yani wewe hutokufa. Shajarati lkhuld ni mti ambao kwamba ukiula mti huo wewe sahau kuhusu kuondoka, wewe utaishi maisha milele na milele. Kwa hiyo tamaa ambayo kwamba Saidina Adam alitiliwa na Ibilisi ni ile tamaa ya kwamba atakaa maisha mazima, atakaa milele, ambayo hii ni tamaa ya kila mmoja, tulul amal, kukaa ukawa na tamaa ndefu ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala, ziko baadhi ya tamaa ambazo kwamba mwanadamu afaa kuzitamani na ni sahihi na yajuzu na yafaa, na kuna tamaa ambazo kwamba hazifai mwanadamu kukaa kuzitamani, na akizitamani tamaa kama hizo yuajitia katika matatizo na yuajiepusha na kufanya taa, bali ataingia katika mambo ambayo kwamba yatamsahauzisha yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Waqala, Ibilisi bado azungumza na Adamu akimwambia ya kwamba maana hakuma rabbukuma, hakuwakatazeni nyinyi wawili Mola wenu an hadhihi shajara, na mti huu, illa an takuna malakaini au takuna min alkhalidin, isipokuwa mkishaula huu mti mtakuwa malaika wawili au mtakuwa katika watu wawili ambao kwamba hamtokufa, mtaishi milele na milele. Utaona namna Ibilisi alivyomtia tamaa mwanadamu wa kwanza. Tamaa yake aliyomtilia ni tamaa ya kuishi maisha mazima, tulul amal. Wenye kusema wasema tulul amal, tamaa ndefu nini? Huwa dawamul hirs, ni mtu kukaa kudumisha pupa ala dunia, katika dunia, yani yeye pupa yake nzima ikawa ni dunia, maa al-i'radhi anil akhira, ikawa haishughulikii akhira. Yeye kila akikaa afikiria namna gani nitaiimarisha dunia yangu. Hiyo ndiyo tulul amal. Leo ukae ufikirie uone umejenga nyumba moja, useme bado nyumba hii ni moja, nafaa niwe na ya pili. Ukae upate nyumba ya tatu, useme bado nyumba hii ni ya tatu na ya nne na ya tano hazijatosha. Kila unachokipata ukawa tafuta kingine zaidi ya hiko. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema katika hadithi, lau atapewa mwanadamu wadiyaini min dhahab, atapewa makawanda mawili ya dhahabu, akaambiwa haya ni yako. Makawanda ambayo kwamba ya dhahabu ni utajiri mkubwa. Latamanna ilayhi ma thalitha, mwanadamu atakaa atamanna watatu, na lau pia atapewa watatu kawanda hilo atatamanna wanne na watano. Wala yamla ufahu illa turab, na hakuna ambacho kwamba kitaweza kujazwa kanwa lake isipokuwa ni mtanga peke yake. Almuhimu ndugu zangu, tamaa ndefu ya kuishi maisha ya ulimwenguni na tamaa ya kuimarisha dunia yako na kuisahau akhira yako ndiyo tamaa ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala haitaki mwanadamu awe nayo. Saidina Adam alipoumbwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwadhihirishia malaika kile kizazi chake chote. Saidina Adam akawaonesha malaika kwamba huyu atazaa kizazi hiki, ni wengi sana. Malaika wakasema, Mwenyezi Mungu, basi hawa ardhi haitowatosha, ardhi ndogo sana, lan tasaahum dunia, dunia haitoweza kuwakundukia. Manake hebu piga hesabu wewe leo hapo ulipo, ingelikuwa babu yako yupo, babako yupo, babake babu yako yupo, na babake na babake na babake, ivute hiyo picha, baba zao wote waliotangulia wangekuwa wapo nyumbani kwenu, hiyo nyumba ingetosha? Bila shaka nyumba ingekuwa ndogo. Yule ambaye kwamba yuishi na familia ndani ya nyumba, labda yuko mama na baba na bibi au babu, wako wote wawili au mmoja. Sasa ivute picha wewe na ndugu zako na wazazi wako na babu yako na nyanyako yuko ndani ya nyumba hiyo, tufanye babake babu yako yupo na babake nyanyako pia naye yupo, na pia hivyo mababa zake na mababu zao wako wote katika hiyo nyumba. Bila shaka nyumba ingekuwa ndogo, watu ni wengi. Kwa sura kama hiyo, malaika walipooneshwa kizazi cha Saidina Adam kwamba atazaa na kuzaa, Malaika wakasema ardhi haitowatosha, ardhi ndogo sana kuishi umma wote hunu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawazungumzia malaika akiwaambia, inni ja'ilun lahum al-maut, mimi hawa nimewajalia kifo. Yani watakuwa si kwamba waishi, watakuwa waishi, huyu yondoka, huyu wazaliwa, huyu ondoka, huyu wazaliwa, na maisha yao itakuwa namna hiyo. Yani hatokaa mtu maisha 200 wakati mmoja, au watu wengi wakaishi muda mrefu wakati mmoja. Kila siku kwazaliwa na kila siku watu wafa. Ndiyo namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba shani yake, namna ya binadamu atakavyokuwa. Malaika walipoambiwa kwamba pamoja na wingi wao hawa kizazi cha Adam, lakini kuna kitu kifo kimeumbwa kwao na watakitambua wao kwamba kuna kufa, kuna kuondoka ulimwenguni, pamoja na kuishi miaka utakayoishi, lakini baada ya yote hayo utaondoka ulimwenguni. Malaika wakasema, idhan la yahnau lahumul aish, basi Mola, hawa maisha hawatoya enjoy, hawatoyafurahia maisha, manake wakikaa wajua kuna kuondoka. Kila wakikaa wajua kuna kuondoka. Mtu labda hatojenga, mtu labda hatooa, mtu labda hatoishi vizuri, akifikiria kwamba hata nikajenga, hata nikawa na watoto, hata nikawa vipi, lakini mwisho wa kwisha mimi nitaondoka. Kwa hiyo la yahnau lahumul aish, maisha kwao hayatokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika, inni ja'ilun lahumul amal, mimi hawa nitawajalia tamaa. Yani mwanadamu atakaa ajua kabisa kwamba kuna kufa, lakini tamaa ya mwingia akijiona kwamba nitaishi muda mrefu, bado ni mtoto mimi, bado sijafikia umri wa kufa. Kwa hiyo hiyo tamaa watakayoishi nayo ndiyo ambayo kwamba itawafanya wajenge, itawafanya wasomeshane. Tamaa hiyo ndio itakayowafanya waimarishe dunia yao. Tamaa hiyo ndio itakayowafanya waoane. Tamaa hiyo ndio itakayowafanya waweze kujenga majumba ya starehe wakastarehe. Kwa hiyo hiyo tamaa ndio itakayomfanya mwanadamu afanye yale aliyoko huku ulimwengu namna anavyoyafanya. Lakini lao Mola Subhanahu wa Ta'ala asingetuwekea kitu tamaa, tukawa tuna tamaa kwamba tutaishi, tutakuwa, tutaenjoy maisha, tusingekuwa na hilo, basi ingelikuwa kila mmoja msikitini hatoki, yule ana msahafu wake, yule ana tasbihi yake, yule ana kile, yule ana hichi. Yani ingekuwa kila mmoja akikaa ni ibada. Yule akiyosoma Qur'ani, yule kando amekaa avuta dhikri, yule amekaa na saumu yake, yule amekaa labda yuwasali. Ingelikuwa kila mmoja akikaa yuwakaa, lakini ajua kwamba kuna kuondoka, mimi nafaa nijiandae. Lakini pamoja na kwamba twajua kuna kuondoka, twafaa tujue kwamba kuna kujiandaa, lakini ile tamaa tuliyokuwa nayo ya dunia ndiyo hutusahauzisha sisi kukosa kutambua uhakika wa sisi kuwa ulimwenguni. Kwa sababu tuko hapa, lengo kuu na madhumuni ibada, tukijiandaa na akhira yetu, lakini hujisahau sisi tusifanye yale ambayo kwamba tutafaa kufanya, kwa sababu tuna kitu akiita nini? Tamaa. Mtu amekaa, lakini leo wafikiria wewe, mwanangu nitampeleka skuli gani nzuri ambayo itamfanya asifeli na awe mtu baadaye. Ukimtarajia huyo mtoto wako aje asome awe mkubwa apate kazi akuangalie wewe uishi vizuri, hufikiri kuna kufa, wala hufikiri kama mwanangu aweza akafa, pamoja na kuna msomesha aweza akatangulia kaniata mimi, au mimi naweza tangulia akaja akafanikiwa mimi siko. Hulifikiri hilo, wafikiria kwamba huyu mwanangu atakuja kufanikiwa, niangalie katika maisha yangu. Na mtoto naye yuwakaa wakati anaposoma asoma atie bidii, ajue kwamba nyumbani, hali ya nyumbani ni maskini, hali ya nyumbani ni nzito, nyumbani watu wapitia tabu, mimi nitie bidii katika maisha yangu ya kusoma ili nje niokoe kero na dhiki ambazo kwamba ziko nyumbani. Hafikirii mtoto huyo, wala hajaleleka mtoto katika mazingira ya kuwa wafanya hili, lakini la kufanya la sawa ni ujiandae kwa ajili ya akhira yako. Ile tamaa tuliokuwa nayo. Kwa hiyo kitu tamaa ambacho kwamba tuko nacho ndugu zangu, ndicho ambacho kwamba chatusahauzisha sisi uhakika wa sisi kuweko katika kawanda la dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwenye Qur'ani, dharhum yaakulu wa yatamatta'u, waate Muhammad wale na wastarehe, wayulhihimul amal, iwapumbaze wao ile tamaa waliokuwa nayo, fasaufa ya'lamun, hakika watajua. Wangapi na wangapi wameondoka ulimwenguni Baada ya yeye labda kuingia ndani ya chumba chake kulala, amekula vizuri chakula cha usiku, baada ya kumaliza labda akamwendea na mkewe, walipokuwa wameelekezeana migongo au wameambatana usiku kulala, ikawa ndo wamelala kimoja kimoja. Ni wangapi? Na ni wangapi ambao kwamba mlikuwa mmepanga jambo nyinyi mtalifanya labda kesho, kesho kutwa, baada ya kupokea simu ya mipango mlioipanga ukapokea simu ya kifo chake. Hamkupanga mlioyapanga, hamkuweka mipango hiyo, isipokuwa ni kujijua kwamba tutafikia kwenye hiyo siku ya mipango yetu. Lakini Mwenyezi Mungu naye Subhanahu wa Ta'ala amekifita kifo, hakutuwekea kwamba labda ingekuwa kuna chaji kama vile betri, ingelikuwa waiona ya shuka, labda leo iko 100, labda mtu akizaliwa tu akaonekana betri yake iko 100%, kisha kadri anavyoishi ikawa yashuka polepole 99%, 98%, ikawa yenda polepole ile betri mpaka ifikie mahali 15%, iende mpaka 10%. Ingelikuwa mtu ikifika 5% yeye hatoki tena msikitini, ana mali zake atazipeana, sababu ajua mimi sasa hivi betri simu itazima, yani maisha yangu atakatika sasa, sababu mimi niko mwisho mwisho hapa. Labda namna unavyozungumza ndio namna betri yako ya maisha inavolika. Ingelikuwa hatuzungumziani sana, hata ingekuwa hizi khutba pengine dakika 3 dakika 4 pekee yake, sababu ajua mimi nikizungumza hapa kuanzia 6 kamili mpaka 7 kamili ni saa zima, labda kuna percentage 5 zitaondoka za maisha yangu. Haina haja nizungumze sana, wacha nizungumze kidogo ili nini? Nipate kuishi maisha marefu. Lau ingelikuwa kufanya kazi sana pia kwa maliza chaji ya maisha, ingelikuwa kufanya kazi kidogo tu maisha yako, wafanya kazi kidogo ili kwamba upate riziki yako, lakini hujitumi sana. Nini? Sababu wajua betri yangu ya maisha taisha sasa hivi. Lakini kwa kuwa tumefitiwa hili jambo la kifo, ndio maana mtu afanya yote haya maishani, akiona nguo mpya atanunua. Weza nunua nguo leo, umejipangia ile nguo utaivaa mwezi mmoja baadaye. Waweza ukenda Ramadhani ile Ramadhani ya pili, mtu yuko mjini atafuta nguo za wanawe ambao kwamba atazivaa siku ya Eid. Kuna siku 27 au siku 28 atakuja kuzivaa nguo zile mtoto wake amemnunulia leo. Hakumnunulia isipokuwa yajua kwamba mwanangu atafikia siku ya Eid na mimi nami pia nitafikia siku ya Eid, nimuone mwanangu akivaa zile nguo. Na mtoto na pia yuko na tamaa kwamba Eid itafika nivae zile nguo mpya. Lakini lau si ile tamaa tuliokuwa nayo tusingenunuliana zile nguo. Wangapi na wangapi hufanya mambo wakitarajia haya mambo haya yatakuja kupata mafanikio yake baada ya miaka kadhaa mbele. Lakini ile tamaa tuliyokuwa nao ndio yatufanya sisi tufanye haya tufanyayo. Dharhum yaakulu wa yatamattau, waate Muhammad wale wastarehe hao, wayulhihimul amal, na iwapumbaze wao tamaa, kule kukaa na kujiona kwamba wataishi maisha marefu, hilo la wapumbaza wao. Nenda hospitali muone mgonjwa yuko ICU, amewekewa oxygen, huku damu ya mwingia, huku ndhiki tupu, huku kuna madrip ya maji yaingia. Ukifika wewe baada ya kumpishia salamu, mwambie huyu atakufa sasa hivi, mwajisumbua kumuuguza hivi, mtapata hasara karibu milioni ya ICU hapa, mpate hasara ya damu mlonunua, simuate tu afe, uone kama ile familia ya yule mgonjwa itakuwa hata nini. Watarajia atapoa yule arudi nyumbani. Hata yule mgonjwa pia naye ajua mimi nitapoa nirudi nyumbani. Kule kufa ni kwamba ni jambo basi linitokea tu, lakini sio kwa tutaka hivi. Na lau ingelikuwa utaka ufe, wangekuwa hata nyumbani ugonjwa wako ukafa. Lakini ile kukutoa kupeleka hospitali, kukuangalia, ni kwamba watarajia huyu atapoa arudi nyumbani, tuendelee na kuishi na tamaa zetu za maisha. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafita haya mambo, baadhi ya mambo, ndio leo maisha twaishi namna kama tunavyoishi. Ndio yule mmoja usingizini alimuona Malakul Maut. Alipomuona Malakul Maut akamuuliza, umri wangu mbakia kiasi gani? Maana yeye ndo mtoaji roho, labda ile daftari unalo, umri wangu mbakia kiasi gani? Malaika akamuonesha vidole vitano. Bwana akashtuka usingizini, asubuhi mbio kwa mwenye kufasiri ndoto. Kaambia, bwana, jana namuona Malakul Maut mimi usingizini. Ehe, ikawaje? Nikamuuliza umri wangu mbakia kiasi gani wa kuishi? Lakini la kushangaza akanionyesha vidole Vitano, yani anaonyesha hivi mara vidole vitano peke yake. Sielewi ndo siku 5 zimbakia, kumbakia masaa 5, dakika 5, miaka 5, miezi 5, kilichobakia haswa katika hiyo 5 nini? Yule bwana akamwambia malaika, nkuonesha 5, kuonesha kwamba kuna vitu vitano hivyo ni ghaibu ambazo kwamba ajuaye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Akamtajia akamwambia, inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaitha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Kuna mambo matano ambayo kwamba ajuaye ni Mola peke yake. Inna Allaha indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kujua kiyama siku gani. Wa yunazzilu al-ghaith, Mwenyezi Mungu ndio ajua mvua itashuka kiasi gani hapa. Hata wana habari wanavyotangazia kwamba tutarajia mvua sijui kiasi fulani kiasi fulani, ni kutarajia, ni kufikiria, ni kuvuta zile fikra zao, lakini uhakika haswa mvua ajuaye nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mara ngapi tuona mawingu ya mfunga kisha yakapotea na kusinyesha, na mara ngapi wanajua la chomoza na huku mvua ya mwaika. Kwa hiyo siri ya kunyesha mvua ni siri yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa ya'lamu ma fil arham, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua mimba zote kabla hazijakuwa mimba. Yani yeye yajua yule ambaye kwamba anzaliwa leo, huyu ataishi atazalisha wangapi, na huyu mwanamke alozaliwa leo ataishi na atazaa mimba ngapi. Ya'lamu ma fil arham, ajua vilivyokuwa katika vizazi vyote. Wazungu hutuambia mtoto baada ya mtoto kuwa ashatungika ndani ya tumbo, tena baada ya miezi 4 ndo atatuambia huyu mtoto ni wa kike ama wa kiume. Lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kujua kwamba hii mimba itatungika wakati gani, itaishi vipi. Wa ya'lamu ma fil arham. Kisha sema wama tadri nafsun madha taksibu ghada, nafsi pia haijui kesho itakula nini, haijui. Hata katika hadithi al-Qudsi tuambiwa Mwenyezi Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, ya abdi la tasalni rizqa ghadin, mja wangu usiniombe riziki ya kesho. Kama annani lam atlub minka ibadata ghadin, kama vile ambavyo kwamba mimi sija kuomba ibada ya kesho, wewe pia usiniombe riziki ya kesho. Mimi najua kwamba kesho utaishi. Mola yajua kwamba kesho tuko ama hatuko, yeye ndio yajua. Lakini pamoja na yote hajawahipo wala hatawahi kutudai ibada ya kesho ambapo kwamba ajua tutakuweko. Kwa hiyo kama ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu hajatudai ibada ya kesho, vile vile Mola atuambia tusimuombe riziki ya kesho ambapo kwamba hatujui tutaishi ama hatutoishi. Yawezekana ukaweka stoki ya mwezi, stoki ile ikaliwa siku ya mazishi yako. Umeweka stoki mzima mzuri ndani ya nyumba, kumbe umeweka siku, umeweka chakula cha kuwa siku ya kufa kwako, watu wasipate tabu kufanya michango ya chakula. Maanake umeingiza chakula leo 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 ukafa, kesho asubuhi mkeo asema chakula kipo, anileta dana maskini, katolewa na kikaliwa siku ile, hata riziki ile wewe usionje. Kwa hiyo dharhum waate Muhammad yaakulu wa yatamattau, wale na wastarehe, wayulhihimul amal, itawapumbaza wao hii starehe ya tamaa, fasawfa taalamun, lakini hakika watakuja kujua mbeleni. Fatala alaihimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Yote hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia tamaa ya mwanadamu, kwamba huyu mwanadamu akikaa katika maisha yake ana fikra za kwamba ataishi, ana vision 2030, ana vision 2035, ana vision 2050. Hizo zote ni vision zake, ajua mimi nitaishi nitafikia huko. Leo tuambiwa Kenya ina vision 2030. Yawezekana hawa walioanza hiyo vision yenyewe hata ifikie hiyo vision. Wampanga kuna hichi, watatengeza kadha, watengeze kadha, wakijua kwamba tutafikia kwenye hizo siku, tuziishi hizo siku, labda hata sio wao watakuja kuzienjoy siku hizo. Ndio mfalme siku moja amepita mahali amuona bwana aje apanda mti, mti ambao kwamba yale matunda yatakapoanza kwa umri wake yule mzee atakuwa hayupo. Apanda mnazi ama labda yuapanda mchungwa ambao wahitaji miaka 10 9 kwenda mbele, ndio mpaka uje utoe matunda yake. Mfalme akamuuliza, mtu mzima we, mbona wapanda mti ambao kwamba endapo mazao yakianza we utakuwa huko ulimwenguni? Yule bwana alitoa jibu la kuonesha kwamba fikra zao, akamwambia baba zetu sisi walipanda ile miti walioipanda baba zetu, tukala sisi matunda, hawakula wao baba zetu, na sisi nasi hivi twapanda mazao haya, lakini matunda yake watakuja kula watoto wetu. Fikra zake zamwambia ataondoka kweli, lakini awatamania wengine kuja kuishi wale yale matunda ya mazao ambayo kwamba yeye apanda yeye. Tamaa.
Mfalme alimpa zawadi huyu bwana kuonesha kwamba alifikiria kizazi kijacho, lakini hakujitamania yeye, amewatamania wanaokuja baadaye kwamba watakuja kula product za hichi ambacho kwamba leo nakiandaa. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume asema katika hadithi, la yazalu qalbu al-kabiri shaban, asema hauwati kuwa moyo wa mtu mzima utakuwa ni mtoto kila siku. Yani yeye ni mtu mzima, ana miaka 90, ana miaka 100, ana miaka 70, lakini moyo wake bado huwa ni mchanga. Fithnataini, katika mambo mawili peke yake, hubu dunia wa tulul amal, kuipenda dunia na tamaa. Leo mtafute babu yako yule ambaye amechoka hatoki, alafu mwambie babu, 1000 hii shika, hata ikataa ataitukua. Pamoja na kwamba labda hawezi kwenda dukani mpaka atume, hawezi kusaidika lolote mpaka asaidiwe, lakini kwa kuwa moyo umeumbwa wapenda senti na wapenda tamaa, moyo huo hauzeeki. Ndio wenye kusema wasema ng'ombe hazeeki maini. Atakuwa ni mtu mzima ng'ombe, lakini maini yake machanga vile vile. Kwa hiyo mwanadamu moyo wake ni mtoto kila siku. Siku moja niliona na bibi mtu mzima, lakini mumewe ni mtu mzima, lakini bado ana nguvu. Yule bwana akaoa mke mwingine, ni mtu mzima, akimwona huyu bibi alionaye ni mtu mzima sana, labda hawezi kumtosheleza baadhi ya haja zake, akaona hata aoe mke mwingine. Kaoa kule mtoto mdogo ambaye kwamba labda atamtosheleza haja zake za kimwili. Huyu bibi amwambia yule bwana, utagawanya siku vile vile, usimeamua kuoa, siku yangu kama kawaida na siku yako kama kawaida. Sasa siku hiyo mimi nikaenda nikaanza kumtania, asa bibi, wewe si ni mtu mzima? Anambia fanya adabu yako. Mtu mzima gani mimi? Mimi ni mke kama mke kama wanawake wengine. Kama anavyogawanya siku za huko kwa mke wa pili, na mimi kwangu vile vile. Kajua mtu mzima namna atakavyokuwa, lakini moyo hauzeeki. Moyo wake bado ni mtoto vile vile, wivu anao kama alivyokuwa msichana mdogo. Kwa hiyo la yazalu qalbul kabir, hautowatakuwa moyo wa mtu mzima shaban, ni mdogo bado ni mchanga, fi ithnataini, katika vitu viwili, hubu dunia, kuipenda hii dunia, wa tulul amal, na tamaa ndefu. Mtu mzima na utu uzima wake hakwambii kwamba ataka kufa, kwamba kwa ni mtu mzima basi nafa, la, ataka kuishi vile vile pamoja na hali yake ya utu uzima, awe atolewa nde kama mahindi yaanikwe, jioni aregeshwe ndani, lakini bado ataka kuishi. Bora tu akili yake yafanya kazi na anayekuja mjua na mtambua, yamtosha ile. Mtume akasema katika hadithi nyingine, yakburu ibnu adama, mwanadamu huwa mkubwa, wa yakburu ma'ahu ithnani, na kuna vitu viwili pia naye mwanadamu huwa mkubwa navyo, yani vile vitu pia navyo huwa vikubwa kama namna yeye anavyokuwa mkubwa, na vile vitu pia navyo huwa vikubwa. Hubbul mal wa tulul umr, kupenda mali na umri mrefu. Wewe huku wazeeka na wahitajia umri, wataka bado uishi. Mbali na hivyo, wataka umri wako uongezeke mbele, na wataka mali zako pia ziongezeke. Hamjaona wazee wafanya kazi? Wangelikuwa wajijua kwamba hatutaki dunia, tushakuwa watu wazima, si wangekaa majumbani? Lakini ile kutoka kwao kwenda na kurudi na nini, atakuwa mtu ameritaya, amefika ule umri wa serikali kumwambia sasa pumzika, lakini atatoka skuli ya government school huku, kwa kuwa ameritaya, atakwenda zake private school akafundisha, kwa sababu kule labda retirement bado aweza akafundisha kule, atakwenda kule akafundishe nini? Kule kupenda senti, kama anavyopenda mtoto mdogo, hata mtu mzima pia ana zile senti azipenda. Kama anavyopenda umri kuwa mtoto mdogo akuwe awe mkubwa, mtoto mdogo kwamba nikiwa mkubwa nitafanya kadha, nikiwa mkubwa nitafanya kadha, ni tamaa ile atamani aje awe mkubwa. Pia mtu mzima naye hatamani kufa, atamani umri wake uzidi na uzidi, aishi bado ayaone maisha. Kwa hiyo yakburu ibnu adam wa yakburu ma'ahu ithnani, huwa mkubwa mwanadamu na kuna vitu viwili navyo pia huwa vikubwa, hubbul mali wa tulul umr, kupenda mali na umri mrefu pia navyo mwanadamu avipenda. Mtume katika hadithi yasema, naja awwalu hadhihi al-umma, waliokoka wa mwanzo katika umma huu bizuhdi wal yaqin, kwa kuipa nyongo dunia na kuwa na yaqini na Mola subhanahu wa ta'ala.
Wayahliku akhiruha, na wa mwisho wa hii dunia wataangamia, bilbukhli wal amal, kwa ule ubakhili wao na tamaa. Yani yeye aona nikishapeana nitaishiwa, ndiyo kumbe yuwaangamia. Na ile tamaa ya kwamba nataka niezeke niwe navyo vingi ndio yawaangamia, kwa sababu atakuja kuondoka mali zake awatie watu waje wazienjoy. Yeye alikuwa ana uwezo wa kuzienjoy senti zake, alikuwa ana uwezo wa kuishi vizuri, alikuwa ana uwezo wa kupeleka gari mzuri, lakini ana senti, kila bank kuna akaunti zake na pesa ziko nyingi sana, lakini hazitoi wala hatumii, akitarajia kila siku, sitaki nione rate ya shuka, nataka nione rate ya panda. Leo niko na 1 million, kesho kutwa niwe na 2 million, kesho kutwa niwe na 3 million, niende nifike 100 million, 1 billion, niende tu. Wamwekea nani mali zote hizo? Mwanadamu hukaa akisema mali, mali, mali zangu, mali zangu. Ambaye una mali gani wewe? Mali yako ni ile ambayo kwamba akalta fa afnaita, ile ulokula ukamaliza ndicho chako hicho. Walabista fa ablaita, kile ulichokivaa ukakiozesha hicho ndiyo chako. Ile nguo uloivaa mpaka ikakatika nyuma au ikakatia katika katikati, ile ndo nguo yako ile. Na kile ulichokula mpaka ukamaliza, hicho ndiyo chako. Au ma qaddamtahu fahuwa inda rabbik, au kile ambacho kwa umekitanguliza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala cha kungoja kwake. Ama kile ambacho kwa kwenye mabank umeweka, kwenye huku umeweka, kule umeweka, kile sio chako. Wako wenyewe watakuja kuvila vile vitu, si kwamba wataka au hutaki, lakini watavila na watavitumia vile vitu, kwa sababu wewe wakati wavikusanya hukutaka kuvitumia. Ndio wenye kusema husema tumia pesa yako ikuzoee, jua kutumia zile senti zako, kwa kuwa umezituma kwa halali, hukumnyonga mtu, hukumdhulumu mtu, hukumshika mtu kabare ukampokonya, hukudhulumu ardhi ya mtu ukauza, hukudhulumu mali za mtu ukazitoa wewe. Ni mali yako halali, itumie vizuri. Mwenyezi Mungu hajakukataza kuenjoy na pesa yako uliyoituma kihalali, lakini iweje pesa yako umeituma kisha ikudhiki? Una 10,000 mfukoni, lakini waingia kwenye kibanda cha mantilie moshi, waingie humo ndani, dhiki humo ndani, uagize sima na papa ndogo na una uwezo labda kwenda hoteli mzuri ukala kwa usafi, ukala kwa uzuri, lakini ugumu na ubakhili uliokuwa nao hutumii senti yako. Utembee kutoka hapa Kaferi, watembea, watafuta nini kikubwa? Na una uwezo wa kununua gari mzuri ukatembea ukenda na ukarudi kwa amani bila kutiwa tope na wenye magari wala kutiwa tope na wenye mapikipiki. Lakini kwa ugumu uliokuwa nao waona hata nitembee. Ukiulizwa nini, napunguza mafuta, mafuta yenyewe huna. Almuhimu ndugu zangu, tulul amal. Nasema wa kwanza aliokoka katika haya maisha waliokoka sababu ya kuiata dunia na kuwa na yakini na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wa mwisho kuangamia katika hii dunia wataangamia kwa sababu ya nini? Ubakhili wao na ile tamaa ndefu ya kwamba wataishi maisha marefu, na ule ubakhili wa kuzuia walichokuwa nacho, hicho kitu kitawaangamiza. Qala Fudail ibn Iyadh, mmoja katika ulama asema, inna min ash-shaqa, katika uovu mkubwa sana, tula al-amal, tamaa ndefu kuwa nayo katika uovu. Wa inna minan na'im, na katika starehe nzuri sana mwanadamu kustarehe nayo, qasra al-amal, kuwa na tamaa lakini pungufu, sio na tamaa ndefu. Omba Mwenyezi Mungu akupe umri wenye baraka na wewe, omba Mwenyezi Mungu akupe umri wenye kheri na wewe, na dunia isiwe ndio kipaumbele kwako, uione akhira mbele, usiione dunia ndio kila kitu na umefika hapa. Inna dunya qad irtahalat mudbira wal akhirata qad irtahalat muqbila. Wenyewe tuambiwa kwamba hii dunia yatuambia kwa heri na akhira yatuambia karibuni. Walikulli minhuma banunu, kila moja kati ya hivi viwili, akhira na dunia, zote wawili zina watoto. Fakunu min abna'il akhira, basi mwenye mshairi asema kuwa katika watoto wa akhira, wala takum min abna'i dunya, usiwe ni mtoto wa dunia wewe. Fa innal yawma amalun bila hisab, hii leo ndugu yangu ni amal peke yake, hakuna hesabu. Wa ghadan hisabun bila amal, na kesho kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni hesabu bila ya amali. Basi kuwa mtoto wa kule. Inna lillahi ibadan futana, Mwenye hikma asema Mwenyezi Mungu anawaja waerevu. Uerevu wao si kuwa na akaunti nyingi, la talaqu dunya wa khafu alfitana, waliipa talaka tatu dunia. Manake hatutoregeleana daima mpaka uolewe na mume mwingine huko ndo nikupate tena, na wala sina haja na wewe. Talaqu dunya wa khafu alfitana, na wakaogopa ile fitna iliyokuwa ndani ya dunia. Nadharu fiha, wale wenye akili waliangalia ndani ya dunia. Falamma alimu, walipotambua ya kwamba annaha laysat lihayyin watana, wakajua kwamba hapa si mahali pa kuishi. Jaaluha lujja, waliifanya dunia ni kana kwamba ni mawimbi tu. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, kisha wakatoa zile amali zao njema kati ya mawimbi hayo yakawa ni masafina, huenda kunakohitajika kuenda. Hii dunia ndugu zangu, sio na tamaa nayo. Tengeza, ishi miaka 60, ishi miaka 100, lakini mwisho wa kwisha ni kuondoka. Ukishafikiria kwamba kuna kuondoka, jua huko unakokwenda we na mahali gani. Almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu, mauti ni mlango, kila mmoja atauingia huo mlango. Ya laita shi'ri ba'da almauti maddar. Mmoja asema natamani nitambue baada ya kufa kwangu nitakwenda mlango gani mimi, nitaingia wapi, nitakuwa peponi au nitakuwa motoni? Ad-daru daru naimin, nyumba nzuri ni ile nyumba ya starehe. Ina amilta bima yurdhi lilah, lakini ukifanya yale ambayo kwamba yamridhisha Mola subhanahu wa ta'ala. Wa in khalafta fannaru, lakini ukikengeuka ujue ni moto. Huma mahallani ma lilmar'i ghairuhuma, hizo ni sehemu mbili, hana mwanadamu kwengine. Fandhur linafsika ayya dari takhtaru, angalia mwenye wataka wapi kwenda. Ikiwa dunia ndo ona ni mahali pa kufika na ndo umefika, ukawa sononeka kwamba nyumba yako haina mabati, huku ni upande huu ni mabati, upande huu ni makuti, walalamika, waona nateseka ulimwenguni mimi. Wateseka sababu watoto wako labda wakitoka asubuhi uniform zao zimekatika katika. Sikitika ikiwa umeikosa swala ya alfajiri, sikitika ikiwa umeikosa swala ya alasiri, sikitika ikiwa umekuja msikitini kuchelewa, sikitika ikiwa umeona mahali watu watoa kheri mikono yao, wewe huna cha kutoa. Sikitika na hilo. Sikitika unapoona yatima wateseka na huna ndia ya kuwasaidia. Sikitika unapoona wajane wapata mateso na huna ndia ya kuwasaidia. Lakini usisikitike kwa kuwa umeikosa dunia, sikitika unapoikosa akhira. Wale masahaba wakija kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ututwaa ya Rasulullah, twende vitani, hawana, Mtume hana cha kuwabeba, hakuna gharama ya kuwatwaa kwenda nao. Waonekana waondoka, wa ayunuhum tafidhu min ad-dam'i, mato yalia, walia machozi ya mwaika. Nini? Wamekosa kile cha kugharamia safari ile. Hawalii kwa sababu wamekosa kupewa, wamekosa kutoa. Jamani, tulul amal, ukiwa na tamaa ndefu mwisho ni kuondoka tu. Qala Aun ibn Abdillah, mmoja katika ulama asema, kam min mustaqbilin yawman la yastakmiluhu, ni wangapi ambao kwamba wameiona siku lakini hawakuikamilisha. Waliamka asubuhi wakaagana na wenzao kwamba jioni watarudi, waliporudi wakaregeshwa na viti machelani, washakufa. Ni wangapi? Wa muntadhirin ghadan la yablughuhu, na ni wangapi ambao kwamba wanaisubiria kesho ifike lakini hawakuifikia kesho hiyo. Walikuwa na mipango tumbi nzima kwamba kesho tutafanya kadha na kadha na kadha, wakafanya wengine wakamkumbuka yeye na kumtilia dua. Ni wangapi? Lau tandhuruna ila alajal, lau ndugu zangu mtaangalia muda wa mauti namna unavyokuja, wa masira, na namna mauti yanavyokuja, la abghadhtumul amala wa ghurura, mngetukia kuwa na tamaa ya dunia na udanganyifu wake. Lau mtu atanga namna watu wanavyoondoka. Jana tu alinipigia simu juzi, kweli juzi mlikuwa pamoja, kweli kupiga simu jana, lakini ndo ameenda. Basi namna watu wanavyoondoka kwa ghafla na wakaondoka mpaka ukashangaa ameondokaje huyu? Hakuwa mgonjwa, hakugonjeka, wala hakuwa na shida yoyote na ameondoka. Ndio namna kila mmoja, taaddadat alasbabu wal mautu wahid, sababu ndio nyingi za kufa, lakini mauti ni yale yale, kila mmoja atayaonja. Kwa hiyo ndugu zangu, tamaa ndefu ya maisha haya si kitu kizuri.
La tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau kwamba dunia wataka kuishi, wataka kuvaa, wataka kula, lakini isikuteke dunia ukaona kana kwamba ndio mahali umefika, ndio kila kitu hapa. Kazi yangu mzuri, mke wangu mzuri, wanangu wazuri, wasoma shule mzuri, ukaona ndio kila kitu. La, maisha ya kiuhakika ni maisha ya huko tunakokwenda sisi, lakini hapa ni maisha ambayo kwamba yametanganyika na vilio, yametanganyika na huzni, yametanganyika na kero, mara leo kukosana, mara leo dhiki ile, mpaka uambiwe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umewekwa mahali kwako ndio umeenda huko. Ukifika barzakh ndio utaona familia yako yote. Hapa hata huijui familia yako, pengine hata umeikimbia haswa, lakini huko ukifika sasa utakutana na babu zako waliotangulia na manyanya waliotangulia na majomba waliotangulia, utakutana katika maisha ya barzakh. Hapa duniani ndugu zangu ni kukaa kujiandaa kwa ajili ya akhira. Tulul amal, tamaa ndefu, kukaa ukawa tamani wa tamani, leo nyumba mbili, kesho nyumba tatu, kesho nyumba nne, nyumba tano, nyumba sita, ujenge ujenge, uwezeke uwezeke. Si maisha hayo. Jenga, fanya, lakini dunia isikuingie katika moyo wako sana mpaka kusahauzisha akhira. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa afa minkum.